Kila unachokifanya kisha unakifanya kwa ufanisi wa hali ya juu. Sulemani alipokuwa anajenga hekalu na kujenga ile ikulu na vile vyombo vyote vilivyokuwa vinatumika kwa ajili ya hekalu, alivijenga kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Hakikisha kwamba unajijengea sifa kwa watu kwamba wewe ni mtu ambaye unatoa huduma ya ngazi za juu, na ndivyo utakavyokuwa na ndivyo unavyopaswa kuwa, kwamba usifanye kitu ili mradi tu kwa sababu unauza bidhaa, kama ambavyo tunaona watu wengi kwa sababu tu wanauza kile kitu, kwa sababu tu anafanya biashara, basi ajali sana ubora wa ile bidhaa anayoitoa, au kwa sababu tu anatoa huduma, ajali sana ubora wa ile huduma anayoitoa. Sulemani alihakikisha kwamba kila kitu anachokifanya kinakuwa kwa ubora wa ngazi ya juu, na kila mtu alipokuwa anatazama kile alichokifanya Sulemani alibaki ameduaa. Watu wengi waliokuja Yerusalemu kutazama namna ambavyo Sulemani alijenga, namna ambavyo Sulemani amefanya, namna ambavyo watu wake wanakaa, waliduaa, walipigwa na butwaa, wakashangaa kwamba hivi ndivyo ilivyo. Alikuwa na uwezo wa kutengeneza brandi yake. Hakikisha kwamba watu wanakuchukulia wewe kama mtu ambaye unatoa kitu ambacho ni kizuri, na ndivyo unavyopaswa kuwa. Kama unataka kujitengeneza na ukae kwa muda mrefu sokoni, lazima kila mtu akuone ni mtu mwenye sifa ya kudeliver zaidi ya kile ambacho mtu alikuwa anatarajia. Na hasa kwenye masoko haya ambapo kuna ushindani mkubwa wa kibiashara, ni vigumu sana watu kukuondoa sokoni kama unadeliver kitu ambacho ni bora kuliko mshindani wako. Sulemani alikuwa anadeliver vitu ambavyo ni bora kuliko wafalme wengine, ndio maana watu walimshangaa katika ufalme wake. Je, wewe ndivyo ulivyo? Hii ni lesson kubwa ambayo tunajifunza kutoka kwa Sulemani.